Nilicheza mke wa Brighton na mke huyo huyo na namsaliti mume wangu, naenda kwa mfanyakazi wangu ambaye ni mlinzi wa getini. Ehe, tulikuwa na mipango yetu mimi na mlinzi, nikamleta pale kama tu amekuja kufanya kazi, kumbe tuna vitu vingine, mpaka nikaja kuchukua hati ya nyumba yangu mimi, nikasaini na kila kitu, nikampa Lutaman ambaye ndo mlinzi wangu wa getini, lakini mwisho wa siku yalitokea kutokea kama kweli mtu ametufuatilia basi aliona.
Kwamba usaliti haufai,
Au usaliti haufai kwenye jamii.
ulitakiwa utulie na ndoa yako.
Nilitakiwa nitulie na ndoa yangu kwa sababu nilifunga ndoa na tulikuwa na mali, maisha yalikuwa mazuri, sema tamaa pia.
E bwana, naitwa Kobelo, mlugulu wa kwanza kuja Dar es Salaam. Niko hapa naangalia Max Media. Wewe Mtanzania, uko Matombo, uko wapi, uko kila sehemu, naomba usubscribe akaunti ya Max Media, ulike na kukomenti. Unaposubscribe notification anapoposti jambo lake unakuwa kwanza kulipata.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media, siku ya leo tumebahatika kukutana na mrembo ambaye unamuona, ni msanii wa series tofauti tofauti, lakini pia tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Yes, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko poa?
Nipo fresh.
Mzima?
Mimi mzima wa afya.
Okay, sawa, tujitambulishe.
Kwa majina naitwa Bahjat Isa, kwa jina la sanaa natumia Sapna.
Sapna. Kwa nini Sapna?
Sapna nililipenda lilitokana na the way nilivyokuwa naangalia movie, tafsiri yake pia nilivyoipata basi nikasema nalichukua ile.
Kutokana na VOA ambavyo umeamua kuingia kwenye tasnia ya sanaa, wazazi wengi wamekuwa wakiwakataza sana watoto wao especially wa kike. Lakini pia wakiwaambia kwamba ukiingia kwenye sanaa utakuwa ni mtu malaya, utakuwa ni mtu ambaye huheshimiki kutokana na the way labda mavazi, wanavaa mavazi ambayo hayana star. Kwa upande wako wewe ilikuwaje? Tofauti na kwamba na mama yako alikuruhusu, lakini vipi wazazi wako wengine?
Wazazi wangu wengine ukiachana na kina mama.
Na mama yako.
Sasa mimi mzazi mwingine hawezi akanisumbua kwa kuwa mama yangu yeye amenini, amenikubalia mfano mzuri. Wewe huwezi ukawa dokta eti ukaenda hospitali na labda kijora au yani na nguo ndefu, hapana, yani hiyo sio sheria ile kazi. Kwa hiyo mimi kwenye upande wangu mimi hakuna alionisumbua, mzazi yote hapana, baba pia hajanisumbua.
Baba hajakusumbua. Anajua unachokifanya.
Anajua, lazima ajue.
Na bless kabisa.
Ya, anani bless na anaangalia.
Okay. Kitu gani wanakisema kwako baada tu ya kutoa zile kukuangalia umeigiza movie ya kwanza ya pili, walikuambia kitu gani especially mama labda au baba?
Hawaniambiagi vitu vingi ila ni kimoja tu kila siku nadhani ndo anachonikumbushia. Ananiambia you are good girl. Kila siku ndo hivyo ananiambiaga. So hawaniambiagi maneno mengi ambayo mpaka mimi nikae nifikirie huyu kasema nini, ila nadhani anachomaanisha ni kwamba yani sanaa isinifanye nikaingia kwenye uhuni labda nikabadilika, hapana.
Okay. Wakati unakutana na Lutaman, ulimwona Lutaman ni mtu wa namna gani? The way ambavyo ulikuwa unamuona wakati anaigiza kwenye Kibenten na ulivyomuona live.
Ana tofauti kidogo kwa sababu ni charming. Ehe, ana ushauri pia kama baba, kama brother. Kwa hiyo yani ni mpenda watu kiufupi.
Kabla hujataka kuongea na Lutaman, uingie kwenye kundi lake, kuna wasanii wengine labda uliwafuata na walikwambia kitu gani?
Wasanii wapo na pia sio wasanii tu, kwa sababu kuna uongozi chini, lazima upitie kwenye uongozi mpaka umfikie yeye. Ehe, kuna uongozi upo. Kwa hiyo niliongea na baadhi ya wasanii, nikawauliza mawili matatu, akanielekeza, nikaenda kwenye uongozi, nikaelekezwa mpaka nikaja kumpata yeye.
Sawa. Wakati unatafuta kuingia kwenye group, kwamba tayari ulishazungumza na magrupu mengine, kuna maneno mengine labda walikujibu au kuna kitu fulani labda kilionekana kwamba wanahitaji kitu fulani kwako, ndio maana ukaachana kule, ukaachana kwenda kwenye hilo group lingine ukaingia kwa Lutaman.
Kwanza kwa Lutaman sio group. Hii ni kampuni kama kampuni nyingine, imesajiliwa kabisa na serikali. So utofauti ulionifanya niondoke kule, yale ni magrupu na hii ni kampuni. Ina maana mtu ka invest hapa.
Kwa hiyo ndio hicho kilichonifanya mimi nikatoka.
Unajivunia kufanya kazi kwenye kampuni kubwa na inatambulika kiserikali.
Yeah, najivunia sana. Yeah, inatambulika na tunalipia.
Oh. Na unahusika kuchangia mapato ya taifa.
Nahusika na kwanza najivunia, nachangia mapato kwenye nchi yangu.
Tofauti na wale ambao wana magrupu.
Tofauti na wale wenye vikundi na magroup, teamwork, wale wote hapana.
Ndio maana je mwamba fao.
Najivunia.
Unajivunia. La.
Raha sana ukiwa kwenye kampuni, raha.
Especially unachangia pato la taifa.
Especially nikichangia kwenye pato la taifa, najivunia kwa sababu mimi ni kijana, nahitaji kuchangia nchi yangu ili iendelee kukua kila siku.
Tupe series ambao ulikuwa umeigiza ya mwisho kabisa kwenye Drunken Love ilikuwa inamaanisha nini kwa mtazamaji ambaye labda alikuona, lakini kuna baadhi ya vitu kwamba mimi nilikuwa nawakilisha hiki na hiki na hiki?
Kwanza mi ambacho nilikuwa nawakilisha ni elimu, na nadhani hayo mambo zewe nilivyocheza mule vipo kabisa hivyo vitu kwenye jamii zetu.
Mchezaji.
Nilicheza mke wa Brighton na mke huyo huyo na namsaliti mume wangu, naenda kwa mfanyakazi wangu ambaye ni mlinzi wa getini.
Okay.
Tulikuwa na mipango yetu mimi na mlinzi, nikamleta pale kama tu amekuja kufanya kazi, kumbe tuna vitu vingine, mpaka nikaja kuchukua hati ya nyumba yangu mimi, nikasaini na kila kitu, nikampa Lutaman ambaye ndo mlinzi wangu wa getini. Lakini mwisho wa siku yalitokea kutokea kama kweli mtu ametufuatilia basi aliona.
Kwamba usaliti haufai.
Au usaliti haufai kwenye jamii.
Unatakiwa utulie na ndoa yako.
Nilitakiwa nitulie na ndoa yangu kwa sababu nilifunga ndoa na tulikuwa na mali, maisha yalikuwa mazuri, sema tamaa pia.
Kilichokupeleka kwa Lutamani mlinzi wa getini nini?
Tulikuwa na mahusiano before ya huyu.
Okay. Oh. Kwa hiyo message yako ni kwamba ukiachana na mtu fulani, Mwenyezi Mungu akakubahatisha kukutana na mtu ambaye at least ana maisha fulani, utulie pale ambapo upo.
Ya hiyo, huo ndio ujumbe mkubwa. Nadhani watu wengi yani bado hawajakaa sehemu moja, yani hajatulia. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye amekuamini, yani anakujali, kila kitu anakufanyia, wewe baki naye, ishi naye.
Okay. Mambo haya kwenye jamii hapo.
Yapo kabisa, na ndio maana tukawakilisha.
Kuwakilisha. Baada ya kufanya hivyo, vipi kuhusiana na comment za watu, lakini pia mtaani, vile ambavyo unapita walivyokuona kwamba umetembea na mlinzi ingali ya kwamba una mume?
Kwa sababu tunafanya, tunawakilisha na hayo mambo yapo. Watu walikomenti vibaya, mtu kabisa anakusema, yani anajua wewe ndo tabia yako. Usimsaliti mumeo, acha ujinga, yani maneno ni mengi lakini tunaishi nayo.
Kuna comment ipi ambayo ilikuumiza hadi leo au ilikuumiza sana ukatamani kuacha sana?
Hakuna comment iliyoniumiza hata moja, kwa sababu kila mtu ana maoni yake, kila mtu anaongea kila anachofikiria.
Okay.
So mimi hakuna hata comment moja iliyoniumiza.
Okay. Neno moja kwa wale ambao wanakutizama.
Kwanza neno moja ninaambia napenda sana na nashukuru pia kwa kunifuatilia, waendelee kutufuatilia wote. Boncena Got Talent kwenye channel yetu pale ipo YouTube. Ya tunapenda na tuna series yetu mpya tunaileta inaitwa High School. Kwa hiyo soon tu hivi itaachiwa, waendelee kutufuatilia, wa comment, wa share, wa subscribe. Tunapenda sana.
Umo mle?
Nipo. Ya.
Umeenjoyisha
Nimecheza kama nilivyopewa usika wangu. Kwa hiyo kama kweli mtu ananifuatilia na ananipenda, aende kule mjini YouTube.
mjini YouTube. Unaishi mjini YouTube kabisa.
Ule ni mji.
Mji huo. Eh? Nashukuru sana.
Thank you.
Yes.